Ni kile kindumbwendumbwe cha robo fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports sasa kipo mlangoni. Robo fainali moja inazikutanisha Namungo Football Club dhidi ya Alliance Football Club itakayochezwa Ruangwa mkoani Lindi Juni 30 mwaka huu. Twende mkoani Lindi watakapokutana Namungo na Alliance. Hii ni timu inayochachafya katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, hivyo kufanya kwake vizuri katika kombe la shirikisho la Azam Sports hakukuja kwa kubahatisha, bali ni juhudi za hali ya juu. Timu hii fahari ya Wanalindi, baada ya timu ya Kariakoo ya Lindi iliyotamba miaka ya nyuma, kwa sasa inatawala soka la Lindi na mechi zake huchezea kwenye uwanja wa Majaliwa uliopo Ruangwa. Hawa ni wenyeji wa mchezo huu wa robo fainali, timu ya soka ya Namungo ambayo asili yake ni katika mgodi wa madini wa Namungo. Hadi kufika hatua ya robo fainali, Namungo ilitoa Mbeya City kwa mabao 2-1 ugenini katika mchezo wa 16 bora ambao wengi walidhani mwenyeji angeweza kutoboa kucheza robo fainali. Sasa twenzetu mpaka Mwanza, wana robo fainali wengine Alliance. Wao walifanya vizuri katika mchezo wa 16 bora wakiifunga JKT Tanzania kwa penati 5-3. Mikwaju hiyo ya penati ilikuja baada ya sare ya bao 1-1. Namungo na Alliance ni timu zilizopambana vilivyo kufika hatua hii ya robo fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Na sasa hebu twende kutazama maandalizi ya vikosi hivi kuelekea mechi zake za robo fainali. Namungo ya Ruangwa inayotumia uwanja wa Majaliwa wenye uwezo wa kuchukua watazamaji 2000 imekutana mara moja na Alliance ya Mwanza inayotumia uwanja wa CCM Kirumba wenye uwezo wa kuingiza watazamaji 35,000. Katika mchezo huo timu hizi zilitoka sare ya bao 1-1 Februari 5 mwaka huu kwenye uwanja wa Majaliwa mkoani Lindi. Hivyo sasa ni wakati wa vikosi vyote viwili kuoneshana umwamba. Tukiangazia mazoezi ya timu hizi, Namungo akiwa chini ya kocha Hitimana Thierry wanaonekana kuwa tayari kwenye mbungi na lengo lao ni kuhakikisha wanacheza fainali ya msimu huu wa kombe la shirikisho la Azam Sports.
Utabiri wa FA nyingi inakuwa ni 50-50. Kila mtu ana uwezo. Kama Gise Alliance anayo, sisi Ndanda, Yanga, Simba, timu zote wanayo ni 50-50. Na ndio maana hata FA kuna timu zingine kubwa zilitoka mapema.
Kama timu na viongozi wetu kama unavyojua wako serious na hii kombe. Kwa hiyo userious wa viongozi unatupelekea mpaka sisi wachezaji kuamini kwamba kumbe inawezekana.
Alliance wanatufahamu kwa ubora wetu tuliokuwa nao na sisi pia tunawafahamu wao ubora waliokuwa nao. Kwa hiyo naamini mechi haitakuwa rahisi kwetu.
Na sasa tugeukie Alliance, timu hii yenye chimbuko la soka la vijana yenyewe ikiwa Mwanza, imeendelea na mazoezi yake kuelekea mchezo huu wa robo fainali ambao unaelekea kuwaweka katika sura mpya kwenye ramani ya soka Tanzania bara. Kesi Mzirai ndiye kocha wa Alliance, anapambana kisawasawa kuhakikisha kikosi chake kinafanya vizuri dhidi ya Namungo katika mchezo huu wa robo fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Mzirai anatanabaisha kuhusu maandalizi yake kuelekea mchezo huu unaosubiriwa kwa hamu kubwa na mashabiki.
Mwaka huu tunataka tufanye vizuri zaidi kwa sababu mwaka jana tulishia hatua ya robo finali, lakini mwaka huu tumefika hii hatua ya robo finali, tunataka at least tuingie mpaka finali. Kwa hiyo tuna kikosi ambacho naweza kusema ni kipana kwa sababu vijana wapo na kwa ujumla sina majeruhi wengi na majeruhi kama wawili, na imani hali zao zinaendelea vizuri na kuelekea mpaka katika mchezo huo wa Namungo, na imani vijana wote watakuwa wako kamili tayari kuwavaa timu ya Namungo.
Mechi najua ni ngumu, ila mechi itakuwa rahisi ndani ya uwanja, ni kujituma, kuweka nia tu nini tunakwenda kufanya ndani ya uwanja.
Wategemee mchezo utakuwa mgumu, japo watakuwa nyumbani, lakini sisi sio wageni kwenye uwanja ule, tunaenda kwa mara ya pili na mechi ya kwanza wao nadhani waliona. Kwa hiyo tunaenda kwa ajili ya kushinda.
Raha ya soka ni mashabiki, na sasa ni zamu ya mashabiki wa timu hizi kutunishiana misuli kuelekea mchezo huu ambao utatoa timu itakayocheza nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports.
Tumejipanga kwa uwanja wetu wa nyumbani, hatoki mtu.
Tunajivunia sisi kama wana Alliance kuingia katika hatua ya robo finali, ni hatua ambayo klabu nyingi zinatamani zifike. Si robo finali tu, sisi tunataka tufike mpaka finali.
Usikose uhondo wa mechi hii ya robo fainali Juni 30 mwaka huu Mubashara kutoka Ruangwa mkoani Lindi. Hakikisha kisimbuzi chako kimelipiwa kuweza kuona channel ya Azam Sports 2, channel namba 106.